Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Ajefarms mashamba yanayotembea, na hii leo tutazungumzia tofauti kati ya bata mzinga, bata bukini, bata maladi na bata Muscovy.
Vipi kuhusu midomo yao? Utaweza kutofautishaje bata mzinga, bata bukini, mallard na Muscovy kwa kutumia midomo yao? Kwa kuangalia midomo yao utaona wazi kabisa mdomo wa bata mzinga umechongoka mithili ya mdomo wa kuku. Kwa hiyo hawa na hii pia inaathiri pia midomo yao, inaathiri, inaweza kueleza aina ya vyakula wanavyokula. Wao hawa wanapenda kula vyakula ambavyo sio vya majimaji. Kama ilivyo kwa bata wengine, bata mallard, bata bukini ambao midomo yao ni bapa. Midomo yao ni bapa na hupendelea kula vyakula vya majimaji. Na jinsi mdomo wake ulivyoumbika umeungana na pua kiasi kwamba inafaa vyakula vile viwe na majimaji ili sasa kile chakula anachokula kisiweze kuziba zile pua. Kikiwa ni chakula kikavu, mfano unaweka pumba kavu, unamwekea bata bukini, bata mallard au bata Muscovy, kuna uwezekano wakapata shida hata ya kuugua mafua au kuugua magonjwa ya njia ya hewa na kushindwa kupumua vizuri, kwa sababu chakula chao kitakuwa ni kikavu kiasi kwamba kinaingia kinaziba pua. Mara nyingi wakitakiwa kula wanatakiwa wale chakula ambacho kina maji maji kiasi kwamba akiwa nakula yale maji yanapita, yanapitiliza na safisha na zile pua zao. Lakini unaona bata mzinga yeye mdomo wake ni umechongoka kiasi kwamba kila chakula anaweza kula chakula kile kikavu, yawe mahindi anaweza kula vizuri bila shida, iwe pumba kavu anaweza kula bila kuchanganya na maji. Lakini kwa bata wengine sharti chakula chao kichanganye na maji. Lakini bata mzinga anaweza kula kama vile vile ambavyo anakula kuku. Tabia za ulaji kwa bata mzinga hazijatofautiana sana na tabia za ulaji kwa upande wa kuku. Na tofauti nyingine nini? Kikubwa ambacho cha wazi kabisa, tofauti nyingine ya wazi kabisa ambayo inatofautisha bata mzinga, bata bukini, bata maladi na bata Muscovy ama bata wa kawaida tuliowazoea hawa bata Muscovy ni kwamba ni manyoya na mabawa yao. Sasa hapa ni muonekano ule wa manyoya na mabawa. Upande wa bata mzinga anayo manyoya mengi na mabawa yake, yale mabawa mawili yana nguvu sana, ni makubwa kiwango cha kutosha, na utaona huko baadaye namna hii inapomsaidia kwenye kuatamia mayai yake, anakuwa na joto la kutosha. Na hii pia yale manyoya na mabawa makubwa ni kama silaha yake pia. Nimeshindwa kuona, nimesahau kuambia pia uzito wake bata mzinga na haya mabawa yake makubwa ni kama silaha yake nyingine ambayo humsaidia kupambana na adui pale ambapo anaweza kuwa anapigana. Nitakueleza hapo baadaye namna ambavyo bata mzinga alivyo katika hali ya kupambana na maadui zake. Na tukijikita zaidi hapo katika muonekano wa mabawa na manyoya, yeye bata mzinga kama nilivyokueleza na mabawa, manyoya mengi na mabawa makubwa, na pengine kutokana na uzito wake tutegemea kwamba angeweza kupaa kwa umbali mwingi akaruka kwa umbali mrefu, lakini bahati mbaya kwa sababu ya uzito wake, ana uzito mkubwa sana, hawezi kupaa kama tunavyotegemea kama alivyo kuku au alivyo kanga. Yeye hawezi kupaa umbali mrefu, hawezi kupaa, anatapaa lakini eneo la karibu kwa sababu ya uzito wake. Ni kama mbuni hivi, kwa wale ambao wanamjua mbuni, yule ndege mwitu, yule anaweza kukimbia zaidi lakini si kama kupaa. Ana uwezo wa kukimbia lakini na mwenyewe pia spidi yake sio kubwa kama ya kuku huyu bata mzinga. Kwa hiyo hana uwezo wa kupaa umbali mkubwa, anaweza kupaa umbali mdogo. Sasa bata bukini vipi? Bata bukini yeye ana manyoya na mabawa. Mabawa yake hufunika mgongo wake na ubakiza upande kidogo wa mkia, na kwa hiyo mabawa yake ni makubwa wastani, na hiyo humsaidia kupaa kwa sababu kumbuka uzito wake ni kama kilo 5 hivi akiwa mkubwa kabisa, na anaweza kupaa umbali mdogo kama kutoka sehemu moja kuruka.
Na hapo kuna dume. Ah. Mm.
Unaweza kuwa umefungia ndani ya banda, lakini akaruka juu akapaa akaenda upande wa pili, inawezekana kabisa kutokana na uzito wake. Anapokuwa mzito zaidi na uwezo wa kupaa nao unakuwa ni mdogo pia. Bata maladi naye kwa muonekano pia wa mabawa na manyoya utaona ukimtazama ana manyoya sawa yuko nayo na mabawa nayo, lakini mabawa yake ni mafupi, hayafuniki kabisa mgongo wake. Kwa hiyo kuna kiasi cha mgongo kinabaki wazi kwa huku kuelekea mkiani. Hawezi kwa sababu hiyo, kwa sababu ya mabawa yake kuwa madogo, ana uwezo mdogo sana kupaa.
kulinganisha na bata wengine. Kwa hiyo yeye huyu anapendelea sana kukimbia. Sababu uzito mdogo, lakini ana mabawa madogo. Yaani Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoumba kwamba aliyempa hiki kamnyima kile, na aliyemnyima kile kampa hiki. Kwa hiyo ndio ilivyo kwamba kwa bata mallard sasa ana uzito mdogo, lakini ana mabawa madogo na hivyo hawezi kupaa, lakini anaweza kukimbia vizuri. Wakati bata mzinga ana mabawa makubwa ila ana uzito mkubwa, ila hawezi kupaa kwa sababu ya uzito mkubwa. Unaweza ukaona hapo tofauti. Lakini bata Muscovy kwa upande mwingine, huyu ni bata ambaye manyoya yake na mabawa yake hayajatofautiana sana bata bukini. Utaona yanafunika karibu sehemu kubwa ya mgongo, karibu na mkia. Hayo mabawa ni makubwa, na yale mabawa chini ya mabawa yale walio wengi wana miba. Miba ndani ya mabawa unakuta kuna miba mara nyingi, walio wengi ambao wamekomaa vizuri, hasa madume. Na miba hii hutumia ni kama kucha fulani, yanakuwa kama kuna kucha ndani ya mabawa yale, na ama hizo kucha hutumika kama kupambana na adui, ikitokea kama ni mwewe amekuja au mnyama yeyote, au wakati mwingine wenyewe wakipigana, hutumia yale mabawa kama silaha kuwakandamiza wale adui, na kwa utaona kwa baadaye namna wao wanavyoweza kupambana na maadui. Na hivyo kwa ufupi ndio tofauti ya bata mzinga, bata bukini, bata mallard na bata Muscovy kwa muonekano wa mabawa na manyoya yao. Kwa upande wa bata Muscovy, kwa sababu ya mabawa yake kuwa makubwa na uzito wake kuwa wa wastani, anaweza kupaa umbali mkubwa sana. Na hii ndio inamtofautisha bata Muscovy, yani bata tuliomzoea, na bata wengine wote. Ana uwezo mkubwa sana kupaa kuliko wote hao tumekutajia. Anamzidi bata mzinga, anamzidi bata bukini, anamzidi bata mallard kwa uwezo wa kupaa. Anaweza kupaa hata kilomita 6, 7. Yani mara nyingine unaweza ukamnunua huyu bata Muscovy kutoka point A ambayo pengine ukampeleka point B na umbali ukawa ni kilomita 10, na ana uwezo wa kurudi kule kule kilomita 10 ulipokuwa umemtoa, hasa pale ambapo unamwachia mabawa. Mara nyingi sana kuwadhibiti hawa watu wamekuwa wakiwapunguza mabawa ili wasiweze kupaa umbali mrefu. Anaweza akapaa umbali mrefu kweli zaidi ya kilomita 10 na akatoweka nyumbani. Pengine anaweza karudi pia, lakini ndio kitu cha kuzingatia kwamba huyu bata Muscovy anawazidi wote hawa kwa uwezo wake wa kupaa. Anaweza kupaa umbali mrefu sana. Mabawa yake yana silaha ndani yake, yana kucha hasa kwa madume ambao husaidia katika upiganaji, na manyoya, ana manyoya ya kutosha. Na hiyo ndio sifa kwa ufupi kuhusiana na muonekano wa hawa bata kwa kuzingatia muonekano wa mabawa yao na manyoya yao. Pengine wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube na mara ya kwanza hii pengine ndio unatizama video hii. Unaonaje ukatusupport kwa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube? Lakini kwa kufanya hivyo utakuwa pia umejiwezesha wewe mwenyewe kuona vipindi vyetu mara kwa mara kadri tunavyoweza kurekodi huku mashambani na kuweza kuwekea kila kukicha katika channel yetu ya YouTube. Tuta upload videos na utakuwa wa kwanza kuziona kwa wakati video hizo. Tafadhali fanya hivyo kama hujafanya, kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata taarifa kwa wakati kadri tuwezavyo tunavyoweza kuweka vipindi katika channel yetu ya YouTube. Nadhani hii itakuwa imekusaidia. Waweza pia comment chini ya video hii, waweza pia kuuliza swali chini ya video hii, na unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757757968. Unaweza kuwa na uzoefu tofauti na sisi, pia unaweza ukatupa maoni yako jinsi ambavyo unaona pengine tofauti nyingine ambazo unazijua zaidi za undani kuliko sisi ambao tumeweza kuweka hapa. Pia usikose kushare nasi kwa comment chini ya video hii. Asante sana.